Azam anataka nini? Ujue usajili sio wa kawaida. Sema tu kwa sababu ni timu ambayo iko kwenye midomo ya watu sana. Lakini usajili sio wa kawaida mzee.
Yaani kwa usajili aliofanya AzamFC.
Eh?
Alafu pia AzamFC anafanyaga hivi miaka yote.
Eh.
Yes, anafanyaga hivi miaka yote. Lakini mwaka huu ameua.
Ameua.
Kwa usajili wa AzamFC na kwa kocha Florent Ibenge.
Kocha aliyoko pale. Shemi aliyoko.
Kama usajili wao ukiclick,
Ligi watu ndo watahama, Azam atabaki watu.
Kama usajili wa AzamFC ukiclick the way wanavyohitaji wao na mwalimu anavyotaka, naona mbali sana, hasa hasa kimataifa.
Mamelodi mpya hii.
Yani unaona kabisa ni Mamelodi au Pyramid.
Au Pyramid.
Yani kwa uwekezaji waliofanya, naiona kabisa AzamFC kwanza ikivuka hatua ya makundi ya CAF Confederation.
Obvious.
Kwa hiyo mimi naona robo finali, nusu finali huko tutaenda kuwakamata.
Watatu disappoint kama wataishia hatua ya makundi.
Wakiishia hatua ya makundi this time AzamFC, of course watatu disappoint sana.
Disappoint.
Lakini naamini wanaweza wakavuka. Robo finali, nusu finali AzamFC msimu huu.
Kwa standard iliyosave msimu uliopita na maingizo haya, tunategemea cha zaidi.
Maingizo haya. Yaani tunategemea cha zaidi ya msimu uliopita. Kwa hiyo kuna kitu lazima kitaongezeka kwenye game yao kwenye issue ya kimataifa. Yes.
Hatujaona thank you.
Ndio.
Lakini tumemuona Adolf Mtasingwa Bitegeko akitambulishwa pale.
Kaizer Chiefs.
Baba.
Yes, ni tunasema surprise move.
Surprise move.
Mashabiki wengi wa soka sidhani kama walitegemea kitu kama kile. Yaani from nowhere Adolf Bitegeko anakuwa Mtanzania wa kwanza Kucheza Kaizer Chiefs.
Azam to Kaizer. kucheza Kaizer.
Yaani ni surprise move. Yaani ukiangalia msimu wa Adolf Mtasingwa msimu uliopita haukuwa msimu bora kwa sababu alikuwa na injury, akarudi from injury, hakucheza asilimia kubwa ya mechi za Azam msimu uliopita, lakini boom, unashangaa Ipo Kaizer Chiefs.
Yuko Kaizer. Bango kubwa.
Bango kubwa. Lakini pale pale tunarudi pale pale nyuma kwamba class is permanent na form ni temporary.
Class yake
Kaizer Chiefs wamemsajili Adolf Bitegeko Mtasingwa kutokana na class yake. Unajua Mtasingwa amecheza kwa kiwango kikubwa sana akiwa Iceland. Ya, amecheza sana akiwa nchi za Scandinavia hizi. Ya, amecheza kwa kwanza ni kwa muda mrefu. Miaka isiyopungua 8 yupo Ulaya anacheza. Yes, na ni mchezaji mwenye IQ kubwa sana.
Hatujamuimba tu.
Ni kiongozi in nature.
Ni kiongozi in nature.
Yes, yani captain pia in nature. Kwa hiyo I think Kaizer Chiefs wamechukua leadership yake, wamechukua Experience yake, pia wamechukua IQ yake kwenda kuiongeza kwenye kikosi.
Experience.
Na kama akiwa fit Adolf Mtasingwa ni bonge moja la player. Kwa hiyo itakuwa ameadi kiungo kizuri sana kwenye timu yao Kaizer Chiefs, na hawatojutia kufanya usajili wa Mtanzania wa kwanza kucheza Kaizer Chiefs Adolf Mtasingwa, na itafungua njia kwa Watanzania wengine kwenda kujiunga kwenye klabu ile, kikosi cha Amakhosi.
Hawatojutia. Kwa sababu alitanguliaga Gadiel. Gadiel kapiga piga pale kaondoka. Nani mwingine aliweka pale?
South Africa.
Ukiacha Gadiel.
Wengi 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 sana.
Wengi, eh?
Yeah, South Africa wametoa wachezaji wengi sana. Toka kipindi hiko cha kina Matola anacheza Sport United, Suleiman Matola, kina Abdi Banda, Baroka, yes, amecheza Moroka Swallows, wamecheza kina nani huyu yupo David Ulomi amecheza, yes, ni wamecheza cheza sana, wamejitahidi kucheza, lakini kwa Kaizer Chiefs ni mchezaji wa kwanza kucheza kwenye kikosi cha Kaizer Chiefs.
Ndio, Abdi, yes, Uje kwa sisi tunavyoichukulia Azam huku ndani. Inawezekana ni tofauti sana na Azam inavyotazama huko nje. Kwa sababu mchezaji kutoka Azam kwenda nani Kaizer ni sawa na mtu atoke timu nyingine huko aje Simba na Yanga hapa kwetu.
Yeah, of course.
Kwa hiyo inaonyesha kwamba Azam kwa huko nje wanaonekana kama ni giant. Kwa sababu hata Kaizer wenyewe walivyoandika caption wao wameandika kutoka kwa Tanzanian Giants.
Ndio. Kabisa.
Azam tuwazingatie.
Yeah. Sisi bwana, unajua Tanzania tuna utamaduni wetu. Na utamaduni wetu sisi umelalia zaidi kwenye hizi klabu mbili za Kariakoo.
Hizi kubwa, yes.
Yes, kwa hiyo hatuwapi Azam thamani wanayoistahili.
Wanayo deserve.
Yes, kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho kinawakumba AzamFC.
Kinawakumba.
Kabisa.
Nataka umuongelee Ibenge.
Florent.
Nini anachoenda kukifanya? Hii timu anayotengeneza. Unamuona kwanza yeye mwenyewe kama kocha na kitu ambacho kinaenda kutokea yeye akiwa na hii timu. Unamuona wapi Ibenge?
Florent Ibenge ni tactical master plan. Yaani ni mastermind kweli. Yaani ni kocha ambaye ana mbinu sana sana sana. Unajua kocha wa mbinu? Yaani ni kocha ambaye ana mbinu mno. Yaani game yake yeye kila muda, kila dakika ukikaa unaona ni mbinu.
Yaani unajua kuna mechi nyingine sometimes zinachezwa unaona tu individual brilliance. Lakini Ibenge kila dakika kila dakika ukikaa ukiangalia mechi unaona this is tactical presentation.
Haijalishi wachezaji walioko. Tactics.
Yaani ukikaa ukiangalia the way wachezaji wanavyojipanga uwanjani wakati wanashambuliwa zile lines, wakati wanazuia, wakati labda wakiwa kwenye zile pressure za kufanya turnovers. Yaani unaona kabisa lines, yani unaona kabisa ni timu wanasema inachambulika kiufundi.
Something is going on. Inachambulika. Okay.
Yes, ndo AzamFC. Sasa unajua Ibenge amekutana na utamaduni tu wa Tanzania huu unahisi ndo unaoiangusha AzamFC. Yes, kwa sababu AzamFC ndio kwa mara ya kwanza msimu uliopita wamefika group stage ya CAF Confederation na for the first time wamemaliza na alama 9.
Nyingi sana.
Nyingi sana kwa za Tanzania zilizoshiriki michuano ya kimataifa.
Wao ndo walimaliza na alama nyingi kuliko timu zote
Kikawaida kawaida hizi timu zetu hizi zikienda kwenye michuano ya kimataifa ukifikisha alama 9 unafuzu kwenda robo finali.
Unafuzu. Hii ni worst case.
Lakini imetokea tu bahati mbaya kwa AzamFC.
Bahati mbaya hawajatoboa.
Kwa hiyo unaweza kuona ni kocha wa aina gani. Amefundisha
Alama 9 maana ni 3 wins eh.
yes, amefundisha AS Vita Club. Tuliona mafanikio yake.
Yep.
Yes, ameenda RS Berkane, tumeona mafanikio yake.
Yeah. Ameenda Sudan.
Ameenda Sudan, tumeona mafanikio yake. AzamFC anakwamishwa na utamaduni wa Simba na Yanga.
Yeah.
That's why kimataifa tumeona kitu ambacho kinatokea.
Tofauti.
Yaani kimataifa AzamFC ya Ibenge kuna kitu cha tofauti zaidi tumekiona kimetokea.
Kabisa kimetokea.
Tanzania hii kwenye ligi yetu, huu utamaduni wa Simba na Yanga utamtesa sana Ibenge.
Unawatesa.
Yaani utamtesa sana.
Wao anachomokea kule.
Sasa cha yeye cha kufanya, I prove what wrong kwenye kimataifa.
Huko. Nyosha huko.
Na naamini kwa usajili waliofanya, maingizo aliyofanya, na kama ni mapendekezo yake kwa asilimia kubwa, naamini anaenda kufanya kitu bora zaidi kimataifa.
Atenda kufanya huko hawezi, huko pagumu.
Lakini huku ndani inakuwa ni ngumu sana kutokana na utamaduni wetu. Yes.
Hivi kule hawezi kumchomekea. Maana kuna mtu alisema anaweza akaenda kulinda hadi historia yao kule ukafanya huyo asifiki.
Kule ngumu.
Lakini ni ngumu.
Kule ngumu, kule ngumu.
Kwa sababu hiyo historia iliyoko kule ni ya finali kwa mapacha wote wawili.
Wote wawili.
Kwa hiyo kama wataamua kufanya figisu
Kule ni ngumu. Naamini kabisa Young Africans atafanya vizuri. No, AzamFC atafanya vizuri kimataifa kuliko huku kwenye ligi ya ndani.
nani Azam. Yeah, true story. So Azam tunategemea makubwa kutoka kwenu. Yeah.
Kabisa, yani
Wachezaji wajitume, kocha wanaye, uongozi wanaye, pesa wanazo.
kabisa.
Kila kitu. Yeah.
Yeah.